Wakati klabu ya Yanga ikijiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ulikuwa na mambo mengi. Hii leo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amekuja na taarifa mpya. Taarifa gani hiyo? Karibu ndani ya Data Sports. Mimi ni Hassan Salam, niko na Alois Sagara kukujuza taarifa hiyo alokuja nayo Ali Kamwe wakati mechi iliyoko mbele yao ni dhidi ya Tanzania Prison. Nikupe tu taarifa njema kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa bana wa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao, nambari zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco ili uweze kujipatia pool table bora. Zingatia neno bora na za kisasa. Karibu ndani ya Data Sports. Alois Sagara, tunakuendelea na wiki katikati mwa juma la wiki jingine leo Jumatano.
Naam. Leo juma ngapi? Jumatano.
Yes.
Aisee, huu mwezi ni kama vile unakimbia pia.
Yes. Leo mimi nitakuwa tunasaidia kwa nazungumza ni marudio. Leo ni chungu cha 22, kuna wenye cha 21, Viungu 8, kuna wengine wana viungu 21, kuna wengine wana viungu 22.
Vimebaki viungu 8. Yes.
Kwaresma kwenye siku 40.
Bado bado.
Huyu anasema taarifa alionayo ni kujuze tu kwamba taarifa inatoka mitaa ya Twiga na Jangwani, ambao hii leo afisa habari wa klabu ya Yanga wakati wao wanajiandaa na mechi dhidi ya Tanzania Prison itakayochezwa siku ya kesho, ambao ulikuwa na mambo mengi, tuachane na hayo, lakini taarifa ikufikia kwamba beki wa klabu ya Yanga Dickson Job hii leo ameweza kufanyiwa upasuaji na umefanyika vizuri kabisa pale nchini South Africa. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameweza kukiri hivyo na kuhabarisha umma kwamba kwa sasa Dickson Job anaendelea kuangaliwa na madaktari baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji. Hii leo tunazungumza naye, aliumia katika mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo ilichezwa tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2026 katika uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar.
Yes.
Kupona kwake kwa Dickson Job, kupata kwanza matibabu ya upasuaji umekamilika. Sasa anaanza kupata ule uangalizi wa kidaktari taratibu taratibu, tukiwa tunaendelea kumsubiri, na tuliambiwa atakuwa nje takriban kwa miezi miwili na zaidi.
Yes. Miwili hadi mitatu na zaidi, yes.
Wewe sasa sisi tuliambiwa miwili na zaidi. Sasa hiyo hadi mitatu.
Ali kama nilimsikiliza akasema miwili hadi mitatu.
Huyo ni Dickson Job, lakini aliwahi kwenda pale Clement Francis Mzize nakumbuka, baadaye akapelekwa Morocco, alifanyiwa upasuaji wa kwanza, akafanyiwa upasuaji wa pili, na baadhi ya wachezaji wengine wa hapa hapa nchini Tanzania lakini ambao wanavitumikia hivi vilabu vile vya Simba na Yanga, wengi wao wamekuwa wakipelekwa kule, baadaye wanarudi.
Yes. Yes.
Tunaiona leo tumemwona Dickson Job.
Unajua wachezaji hizi riski za hii kupata majeraha au injuries hazikwepeki kwenye kazi yao, na kila kazi inakuwa na changamoto zake.
Ndio
Wachezaji wao majeraha ndio zimekuwa changamoto zao kubwa zaidi ambazo hawawezi kukwepa kwenye eneo lao la kazi, kwa maana wakiwa kiwanjani. Dickson Job alipata majeraha kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga uliopigwa kule visiwani Zanzibar.
wa dabi ndio
Akafanyiwa vipimo vya awali wakabaini tatizo liko wapi. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza kwamba mbona kila siku tunasikia wachezaji wanapelekwa Afrika ya Kusini, wanapelekwa Morocco.
Morocco, ndio
Ni kwa nini tusione wanafanyiwa upasuaji hapa Tanzania? Je, hatuwezi kumudu gharama za hapa nyumbani au hakuna hivyo vifaa, hakuna wataalamu wa kufanya upasuaji? Unakuja kugundua kwamba pengine wanafuata ile, yani sehemu zenye uhakika zaidi na ambazo zina historia nzuri.
ndio
Nakumbuka kuna story ya Musa Pinpin Kamara, goalkeeper klabu ya Simba, alikuwa anasita kufanyiwa upasuaji wa goti.
ndio Simba, ndio
Kitu kilichokuja kutumika kumshawishi, walisema hii tumesha kufanyia mastaa wakubwa wakubwa sana wa hapa Afrika. Alimtaja nadhani mpaka Ashraf Hakimi kwamba pia alishawahi kufanyiwa upasuaji kwenye hospitali hii.
pale pale Morocco, ndio ndio
Ndio kwa imemshawishi goalkeeper wa Simba Musa Pinpin Kamara kukubali kufanyiwa upasuaji.
Pinpin Kamara, ndio
Kwa maana gani alikubali? Kwa maana aliona ni hospitali ambayo tayari ilishawahi kuwahudumia wachezaji wakubwa duniani na wakawa sawa, akawa amekubali kufanyiwa upasuaji wa goti, uko umefanyika vile.
kubwa, ndio ndio ndio
Kwa hiyo kuna wakati ambavyo hao wachezaji wanasafirishwa kwenda kule ili kupata matibabu stahiki, yani kupata huduma zenye ubora zaidi. Sio kwamba hapa hakuna huduma zenye ubora, lakini tunazidiana kwa viwango in terms of vifaa, lakini pia hata wataalamu wenyewe ambao wako kwenye hiyo kada ya afya.
wana hiyo idara ya afya, ndio.
Yes, kwa hiyo hii ni habari njema kwa wanayanga. Leo Dickson Job amefanyia upasuaji umekamilika vizuri, ina maana sasa wanaanza kumfuatia follow up.
Ndio
Yani kishafanyika upasuaji, Madaktari wanakaa naye karibu kufanya follow up ya maendeleo yake. Akipona mapema itakuwa ni heri. Hivi leo tunazungumza ni mwezi wa 3, ukipiga miezi miwili mbele mwezi wa 5, kama ni zaidi mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye Dickson Job anaweza tusimuone tena kiwanjani kwa muda, yes, hadi msimu ujao, kwa jinsi ambavyo ratiba ilivyo na upasuaji wake ulivyofanyika kwenye nyakati hizi.
Kiwanjani mpaka mwisho.
Tunaweza tukamshuhudia msimu ujao. Ikitokea amerejea mapema itakuwa vizuri zaidi, na hata akirejea msimu ujao sio mbaya, kikubwa afya yake irudi kwenye utimamu kwa 100%, ili atakaporejea hata kama ni msimu ujao arejea akiwa imara zaidi, fit kwa asilimia zote.
Irudi kwa asilimia. Ndio. Nani Alois Sagala, tunabidi tuanzie hapo katika swala la kitibabu, japokuwa si soma matibabu halisi lakini lazima ili tulizungumze.
Sisi sio matabibu.
Matabibu, yes, lazima tulizungumze hili vizuri. Clement Mzize alifanyiwa upasuaji wa kwanza.
Yes.
Baadaye akarudi ndani ya klabu ya Yanga akapata tena tatizo, sio? Baadaye tena akarudishwa katika upasuaji. Tulikuwa tunatazama baadhi ya Afrika kuna vilabu kama vitano ambavyo vina zile medical room za uhakika, za medical department bora na za kisasa.
Kwa maana medical departments. Yes.
Ipo Al Ahly ya kwanza na ya Al Ahly South Africa pale yuko Mamelodi Sundowns, alafu yuko Wydad Athletic Club na Raja Athletic.
Yes.
Hizi klabu walau nne ndo ambazo zina
Casablanca. Medical department nzuri na za kisasa zaidi.
za kisasa kabisa, ambazo unasema kwamba wana uwezo lakini bado hawawezi kufanya upasuaji. Tuweke vizuri hili, wanafanya upasuaji na hospitali kubwa wakishirikiana na medical room yao baada ya kupata follow up. Inakuwaje sisi huku mara mwisho Jayrutty kwa upande wa Simba alitoa kwamba atajenga hii medical room. Hivi vilabu vyetu vile vimekuwa havina hichi chumba kwa ajili ya matibabu, huenda wana madaktari, lakini muda mwingine inakuwa mchezaji anapata majeraha alafu baadaye taarifa zinakuja kutoka, baadaye mtu anapata majeraha tena anapata majeraha kwa wakati mmoja. Hili nalo lingine ambalo vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga vinatakiwa vilitazame kwa jicho jingine zaidi.
Kwa engo ipi hapo?
Tuseme kwa yani inabidi walitazame kwa jicho la kama leo mchezaji amepata majeraha, amefanyiwa upasuaji, tumemrudisha tena, baadaye tena anarudishwa kufanyiwa upasuaji.
Sasa hapo department sio kwamba hazipo, department zipo, ila nishazungumza pale mwanzo, wanafuata ubora na kurudia upasuaji sio kosa. Ndio maana ukiona upasuaji umefanyika wanakuambia umefanyika salama, ina maana upasuaji umefanyika vizuri. Sasa kinachobaki ni maendeleo ya mchezaji yeye mwenyewe anapokuwa anajiuguza kwenye kipindi hiko. Kuna kujitonesha pia. Kwa mfano Clement Mzize alifanywa upasuaji vizuri, kapona, akafanya mazoezi.
Ndio.
Alikwenda ugenini Yanga kucheza dhidi ya FAR Rabat, akapata dakika kadhaa, tukapewa taarifa tena alijitonesha kwenye mchezo ule.
Alicheza. Ndio.
Sio kwamba operation ilifanyika vibaya, ila alikuja kujitonesha. Jeraha Hasani ukishakuwa nalo kama mchezaji, kuna nyakati tu utakuwa unahisi maumivu hata kama hujaumizwa hujafanyaje. Kuna nyakati mazingira fulani ile za mabadiliko ya hali ya hewa, kuna sehemu yenye baridi kali utahisi maumivu. Mimi huu mkono wangu pia nishasema enzi zangu za huku grassroots nishai kucheza mpira, huu mkono niliteguka mkono huu nikafanyiwa upasuaji, lakini kuna nyakati ambazo nikiona hali ya hewa ambayo kuna ubaridi sana huwa ninahisi maumivu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wachezaji ni kawaida. Kitu ambacho ilitokea kwa Mzize, umesema alifanyia upasuaji mara ya kwanza, mara ya pili, kaja tena akarudia, ndo kama hivyo.
Mara pili ndio.
Yani wakati anajiuguza pengine anaweza akajitonesha, ikalazimu tena madaktari kwenda kufanya upasuaji kwa mara nyingine tena, sijui unanielewa.
Ndio.
Na sio kwamba haimaanishi kwamba alifanyia upasuaji vibaya, hapana, kuna kujitonesha. Ndio maana hata operation ya Dickson Job baada ya kufanyika leo, taarifa iliyotoka kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe anasema operation yenyewe imefanyika vizuri, imefanyika swadakta kabisa na hakuna, yes, na hakuna shida yoyote.
Ndio neno la kumshukuru Mungu, ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba na Yanga wanaweza waka improve, sio kwamba vifaa havipo.
Ndio.
Ukiangalia kwenye timu wanakuwa na watu wa saikolojia, wanakuwa na physiotherapist, wanakuwa na watu gani hawa, kuna watu pia wapo hapo kwenye ndani ya timu, yani wana kaidara kao pale na madaktari, yes, wako pale ambao wanatoa huduma za kwanza, vipimo vya awali, sijui unaelewa.
Therapist, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Simba wanao watu hao, lakini wanahitaji wakishafanya, mchezaji akishapata majeraha wanafanyia vipimo kama ni MRI, kama ni CT scan, kama ni ultrasound, watamfanyia vipimo.
Ndio.
Ndio maana akipata mchezaji jeraha, wakija kumhoji afisa habari wa timu atakwambia jopo la madaktari wetu litamfanyia uchunguzi, wakishanipatia taarifa ni tatizo gani na litachukua muda gani endapo atafanyiwa upasuaji au litamweka nje kwa muda gani, nitakuja kuwajuza. Kwa hiyo ina maana idara ya afya ndani ya timu inakwenda kufanya kazi hiyo.
Kwa ndio.
Kwa hiyo Ndani ya Yanga hao watu wapo, ila wanahitaji kwenda, wakishapata hizo information kutoka kwa mchezaji kwamba huyu kaumia goti, huyu kaumia kifundo cha mguu. Je, kwa jinsi alivyoumia kifundo cha mguu inahitajika kufanyika upasuaji au atapona? Na kama atapona, tukawaida kwa matibabu ambayo tunaweza tukafanya hata hapa ndani pasipo kwenda kumfanyia upasuaji, itachukua muda gani? Na akifanyiwa upasuaji pia atachukua muda gani akiwa nje ya uwanja?
Muda gani? Ndio.
Kwa hiyo wakishafanya hivyo vipimo vya awali wakabaini, wanafanya kumtransfer huyu mchezaji kwenda, ndio unasikia wanapelekwa Afrika Kusini, wanapelekwa Morocco kwenda kufanyiwa upasuaji kwa kushirikiana na department ya Yanga ya afya, idara ya afya ya ndani ya klabu ya Yanga, kwa maana wao ndio walikuwa watu wa kwanza kumfanyia vipimo na kuthibitisha kwamba ana tatizo fulani.
Ya afya, ndio. Ya fulani, ndio.
Kwa mpaka anakuja kufanyiwa upasuaji watakuwa wanashirikiana kwa ukaribu zaidi. Kwa labda cha kuwashauri Simba Yanga, kama hawaja invest sana, wajaribu kuinvest kuendana na usasa. Umesema Jeruti ndani ya Simba aliahidi kuleta hiyo medical department ya kisasa zaidi ndani ya timu.
Jeruti aliahidi, ndio.
Ni jambo la heri. Yani leo hii natamani ifikie muda wachezaji kama hawa wanakuwa wanafanyia upasuaji hapa ndani. Ukitazama wenzetu kule barani Ulaya, japo kuna watu huwa wanasema tunapojizungumzia sisi Afrika au Tanzania tusijifananishe na wenzetu wa Ulaya, lakini lazima tujifananishe nao.
Tusijifananishe na, ndio, na walioendelea.
Huwezi kufanikiwa kama humtazami mtu aliyefanikiwa kumtumia kama mfano mzuri wa kuigwa.
Mfano ndio.
Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kwao. Nafahamu bajeti inaweza kuwa kubwa, inahitaji uwekezaji mkubwa zaidi, lakini huwa kuna neno nasema uthubutu. Mtu akiwa na uthubutu na nia inaweza ikatimia hiyo na mkafanikisha kuwa na medical department ambayo ni ya kisasa zaidi.
Jaribu, ujaribu.
Leo hii pale Carrington, uwanja wa Manchester United wa mazoezi, kuna medical department. Ukisikia Harry Maguire kaumia, yule atafanyiwa upasuaji pale pale. Huwezi kusikia Harry Maguire kasafirishwa kutoka Manchester Carrington kupelekwa Hispania au kupelekwa Ufaransa au Italia kufanyiwa upasuaji.
Italia kwa upasuaji, ndio.
Ila kwetu Afrika imekuwa hivyo kwa sababu bado kuna kwenye hivi vilabu vyetu bado tunakuwa na hatujafanikiwa kuwa na misuli mikubwa namna hiyo kama ya Manchester au Real Madrid, kwamba leo ukienda pale kwenye uwanja wa mazoezi wa Madrid kuna na medical department kubwa ambayo inaweza kupima vipimo vyote, inaweza kufanya upasuaji pale pale, mchezaji akawa vizuri. Kwa hiyo natamani siku moja Simba na Yanga afikie pia hatua kama hizo, na ndio ukubwa wenyewe.
Tamani Simba na Yanga nao wafikie hatua kubwa. Tulikuwa tunakupa tu taarifa kwamba upasuaji wa Dickson Job umeenda vizuri pale nchini South Africa. Aloisi Sagara, tunataka tumalize malize na hili. Kukosekana kwa Dickson Job ndani ya klabu ya Yanga tulishalizungumza.
Yes.
Tunaendelea tu kulikazia pale pale. Halitokuwa na shida kutokana kwamba waliopo, lakini mchango wake ulikuwa ni wa muhimu, ni mkubwa, ni wa muhimu kwa sababu amecheza muda mrefu.
Mkubwa, yeah.
Tunamfahamu partnership yake anapocheza na Ibrahim Hamad Bacca, anapocheza na Bakari Mwamnyeto.
Yes.
Kukosekana kwake tunatamani kumuona Frank Assinki Crazy, kwa sababu ukiachana kwa bado wapo watatu, lakini tunatamani sasa ni zamu ya Frank Assinki ambaye alikuwa nyuma ya akimsubiri mmoja wapo kati ya wale mabeki watatu, mmoja wao akose ndipo apate nafasi.
Yes.
Kwa hiyo zamu yake ni zamu ya Frank Assinki ni sasa kuonesha kitu alichonacho. Huenda hata Dickson Job atakaporudi akutane sasa ushindani kwamba akutane Frank Assinki amewaka kiasi kwamba naye akitaka namba aanze kufanyaje kuipigania, kwa sababu alipoondoka kuna mwingine aliichukua, wakati hawa wengine wa watatu wawili walosalia hapa nikimzungumzia Bakari Mwamnyeto na Dickson na Ibrahim Hamad Bacca, wao tayari tusema walishamaliza, wala uhitaji kuelezea kukosekana kwake. Na unavyomtazama ukisema ndani mpaka tuku miezi miwili mpaka mitatu tunamtarajia kumuona ni msimu huenda tukarudi naye tena msimu ujao, kama ilivyokuwa tayari taarifa ya Clement Mzize ambaye naye tutakutana naye msimu mwingine.
Yes. Tukakutana naye msimu ujao. Yes. Mzize.
Ili kwa Yanga tunasema usisema hamna pengo kukosekana kwake,
Yes, yes, naweza nikasema hivyo, japo kuna baadhi ya sifa za kiulinzi utaenda kuzikosa.
ndio.
Kuna tofauti kati ya Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna tofauti kati ya Dickson Job na Frank Assinki. Kuna baadhi ya visifa ambavyo walinzi wao wanakuwa navyo utaenda kuvikosa kwenye safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga baada ya hiki kipindi ambacho Dickson Job atakuwa nje ya dimba.
Ndio hata kuwepo, ndio
Umezungumza pengine inaweza kuwa ni nafasi au golden chance kwa Frank Assinki kama atakuwa anapata muda.
Frank Assinki kwa ajili ya, ndio,
Kazi aliyokuwa nayo endapo ataanza kuaminiwa na mwalimu Pedro Gonçalves, ana kazi moja kubwa tu kwamba kumshawishi mwalimu. Kumshawishi mwalimu sio kwa maneno bali kwa vitendo kiwanjani, kuifanya kazi na kutimiza malengo ya timu ambayo mwalimu ameuandaa kwa maana ya mpango kazi au game plan.
ndio kwa vitendo, ndio,
Kwa hiyo akipata nafasi anapaswa kufanya maradufu hata ya kile ambacho alikuwa anakifanya Dickson Job.
ndio,
Hapo ndipo ataanza kumshawishi mwalimu na kuwini trust ya kocha, benchi la ufundi na hata mashabiki pia. Maana leo hii mashabiki wanamlilia Abubakar Salum Sure Boy, lakini sio Shehani Hamisi.
ndio,
Wala sio Casemiro. Unadhani ni kwa nini?
Ndio.
Ni kwa sababu huyu Sure Boy alishawini trust ya mashabiki na wanachama klabu ya Yanga. Kuna vitu ambavyo alishawahi kuvifanya na wanayanga wanaamini kwamba huyu akipewa muda, huyu akiaminiwa, anaweza akafanya kitu bora zaidi ndani ya timu ya Yanga.
Ndio.
Lakini Shehani Hamisi kila siku namuona pale kwenye orodha ya wachezaji wa akiba kwa maana substitutes, lakini hapati hiyo nafasi.
Ndio.
Ila kelele uzisikii kwa sababu bado hajafanikiwa kuiwin trust ya mashabiki wa klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa.
Trust ya mashabiki. Ndio.
Kwa nini watu wanamtaja Faridi Musa? Kuna moments ambazo wanaziona ndani ya Yanga, wanasema kwa nyakati kama hizi eneo hili angekuwa Faridi Musa anatumikia hapo, angeweza kuofa au kudeliver kitu kikubwa tofauti na huyu ambaye hata anayepata nafasi. Kwa sababu gani? Kitu kidogo tu ni kwamba trust ya Faridi Musa, yani mashabiki wana trust kubwa kwa Faridi Musa, ile hali ya kwamba bado hajafanikiwa kumshawishi mwalimu kwenye bench. Sasa Frank Assinki akipata nafasi ya kucheza anapaswa kumshawishi mwalimu. Ushawishi ni kutenda na si kwenda kukaa kwenye bench unamwambia mwalimu nataka leo nipange. No, mwalimu atawiwa mwenyewe kukupanga kwa sababu anajua kazi ambayo anaweza kuifanya pale kiwanjani.
Huyo ni Alois Sagara akimaliza hivyo kwamba sasa ni zamu ya Frank Assinki kuonesha alichonacho mguuni kwa kumshawishi mwalimu mazoezini na anapopata nafasi kuhakikisha na win trust ya mashabiki, kwa sababu Dickson Job ambaye leo amefanyiwa upasuaji, yeye tayari alisha win trust ya mashabiki, wanamwamini kutokana na uwezo wake, ubora wake haupingiki. Kwa atakaporudi sasa akutane na upinzani ambao
Yani kwenye eneo lile Ibrahim Bacca, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, hao wanaaminika na mashabiki kwa asilimia 100.
Ndio. Ndio. Basi.
Sasa Frank Assinki ndo ana kazi hiyo ya kutafuta hiyo trust kutoka kwa mashabiki.
Trust ya Ko Frank Assinki ndiye ameachiwa kibarua kizito. Wewe una lipi la kumshauri Frank Assinki, mpenzi wa Data Sports? Unaruhusu kuandika hapo chini, maana uwanja wa comment upo wazi. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Alois Sagara aliyesimamia kazi hii, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Alhamdulillah.